Mambo ya kupiga kura tufanye aje? Ndiye ama Raila fanya aje? Ndiye coming 2027 tufaulu. Ubaya wa Kenya ni moja tu, ubaya sisi ni moja tu. Sasa umejua kila mtu anaangalia macho, wametoa hivi. Macho ni kubwa hata kuliko mguu. Wakenya tunataka tu kiboko, hakuna kitu ingine. Hapa ndani watu walipigia Ruto kura wako wengi. Na kila siku anakuja hapa anataka kusikia tunasema nini. We kuja hapa apologize. Apologize the reason why ulipigia Ruto kura. Watu wanalia. Kama vijana wadogo wanalia. Mtu kama mimi sijafika hata 30 na nalia. Sasa ukuongeza 10 nitalia mpaka nifike 40. Juu bado uko na plan yako hapo kwa moyo yako ya kupigia Ruto kura. It means unaniumiza. Wewe uko na 60 kabla ukufe. Wewe bado Mungu amekupea nafasi ya kukuumiza wengine. Unapata kama mtu ako na 60 plus 10 hiyo ni 70. Alafu bado anataka kupigia Ruto kura coming 2027. Najui mtoto yake ako na 20. Sasa hiyo mtoto amalize university akuwe na 30 atafute kazi, anaumiza mtoto yake. Yeye nafasi yake ya kukufa imefika. Sasa sijui anapunish nani kwa hii dunia. Anafaa kufe. Mambo ya ukabila tuachane naye. Ndiye mtu atasimama na Ruto 2027 tumtoe roho safi bila kwenda kwa barabara. Hatutaki kwenda kwa barabara. Roho safi, hata kama Ruto ataiba, tutakuwa na yeye. Mimi maombi naomba watu wa Central. Naomba tu watu wa Central peke yake. Mimi kinajua watu wa Central wakiachana Ruto, bwana Ruto tutalazimisha nini? Ruto kwenda nyumbani asubuhi. Watu wa Central peke yake, peke yake. Hakuna, mimi najua mahali natoka Nyanza Ruto hana kura. Hiyo ni kweli. Western hawezi pata 40%. Hiyo ni kweli. Ukambani hawezi pata 40%. Hiyo ni ukweli. Rift Valley anaweza pata hata 90. Hiyo ni mtu wake, ni mtu wake. Damu ni nzito kuliko maji. Wataangalia hiyo. Lakini watu wa Central hapa kitu wajue kwanza, Ruto is a Nilot, si Bantu. Kuna sometimes hata tuangalie ukabila. Ndiye tu, yani kama ni ngumu, sisi wote toka huko Nyanza, tutoke Ukambani, tutoke Western, tuende tuongee na watu wa Central vizuri. Waachane Ruto. Aki nasema tu kweli leo hii. Watu wa Central wakisema enough is enough, Ruto nyumbani. Hata leo hii Ruto ataenda. Wakisema tu aende ataenda. Lakini kama wamenyamaza hujui watafikiria nini? Ruto atarudi asubuhi. Na vile unasema hapa mjengo ni ngumu. Mimi nilionja kitambo. Mimi sitaki sahi. Kazi ni kazi, lakini leo hii sina weight ya kubeba simiti. Si ati najigamba, mimi naomba Baba wa mbinguni. Juu Ruto alisema hiyo ni kazi imebaki. Bwana ni ngumu bae, ni ngumu. Juu kwanza wewe enda nyumbani. Pesa unapewa, foreman anakuja late, sometimes masaa kama si hajarudi. Wewe ni mtu wa mkono. Fundi pia ukiongea mbaya, hapa hakuna mahali kuna ukabila kama mjengo. Ukweli ama si ukweli? Ni ukweli juu kila mtu anaingia hapo siku hizi. Alafu mtu anasema mimi ning'ang'ane ule kijana yangu asome aende huko alafu arudi aende abebe mawe. Mimi nilianguka na mawe chini. Mimi the reason why sitaki. Kama ni ngumu Migori. Sikufukuzwa. Wakenya turudi reverse. Tujue tulianza na wapi, tulikosea Mungu nini? Kama imefika mahali Ruto anaenda anakopa ati nini? India. Wale wamesoma, ukisoma historia vizuri. Kama Muhindi anabebwa huko, anakuja kufanya kazi Kenya. Kenya. Muhindi. Mimi hata mimi nafanya kwa Muhindi, lakini Muhindi anapenda Kenya kuliko India. Hadi Ruto anaenda kukopa India. India ni kama mtu sahi pale, unaona pale? Ile estate, hakuna nyumba ya 3,000. Pale kwa ile estate hakuna. Unaona kama mtu amekuja tu na gari yake vizuri mpaka kwa plot pale Soweto, anasema mama nani, unipee chumvi. Utakubali kumpea? Utasema unanipima. Lakini mimi nasaenda pale nimwambie bwana, nimelemewa na rent unipea, atasema ni kawaida. Atanipea kama ni best yangu. Lakini mimi sitampea, atasema wewe unanipima uko na pesa. Hiyo ndiyo kama Kenya na India. Kenya we are above India bwana.
Kama wanaleta magari zao hapa Tata ni ya India. Unaona pale steering inatoshana hivi. Alafu Ruto one by one mpaka India. Mtu alisema Ruto amebaki na mali ngapi? Ataanza kukopa Somali. Somali hapa. Hata angeenda South Sudan mahali tulitoka sisi Wajaluo, at least kuna petrol huko. Angeenda hata South Africa, uchumi ya South Africa iko juu kuliko ya Kenya. Ama Nigeria corruption iko juu, lakini uchumi ya Nigeria iko sawa kuliko ya India. Ako karibu hata kwenda Peru huko South America. Alafu wewe unasema ni ndugu yako. Ndugu yako wapi? Bwana, kama ndugu yako ni mwizi, mwambie tu baba, beba msalaba yako. Bwana, mimi kitu sitaki ni moja. Mr. Speaker, nikimaliza. Hii bunge itabaki tu ya ku, yani tunataka Wakenya wajue. Tuende tu hivi. Saa hii kasa kamba vizuri. Juu unaona Ruto alipromise Wakenya na kama 10 na ameshakasa 5 tu. 5 bado. Umejua kiweka kama vile Musa amesema kama uko na mtoto coming 2027 to 2024 tumebaki na some days. Coming 2024 aendi shule. Kama we ni welder, msaidie ajue experience mapema. Hauta manage, kwani utauza mashini yake asome, wewe utakula na mama yake na nini? Mimi siwezi uza ile shamba yako kidogo hadi mtoto aende shule, no. Namwambia sasa ameenda shule, akirudi hakuna chakula, atafikiria uliuza shamba, no, anataka ya tumbo. Namwambia tulime ukule, umeshaandika jina yako na jina ya bibi yako. Call it a day. Alime. Juu ya dhambi zote zitabaki juu ya Ruto. Wa vijana wana kazi. Leo ni siku gani? Example, leo ni siku gani? Leo ni Thursday. Weekday. Leo si weekend, tuko wangapi? Angalia nyuma yako, tuko wangapi kwa hii kiwanja? Toa watoto wadogo. Uko na kika hata 20% wako na kazi na wamesoma. Bado wewe unakuja hapa ule kama nani anaitwaje? Ule aliongea ya kwanza, Kolomani. Anasema hadi fanya kazi. Ruto fanya kazi. Tuachie Ruto afanye kazi. Fanya kazi yako. Ongezea Wakenya nat. Ukiongeza ikifika mpaka hapa juu, tutaenda kwa nyumba moja pale. Tuwakae chini, tukisaka chini. Hapo itabeba Kikuyu, Jaluo, Mluya, hizi kabila zote. Na hapa tutaongea lugha ingine, tutaongea Kiswahili. Lugha ni moja. Tukitoka kwa hiyo nyumba, uchumi ni iko juu, tutasema Ruto must go na ataenda. Kama Kikuyu alimpigia kura, akuje aseme tu one day one time, kweli Ruto hatutaki mama, yani anytime utakanyaga Central ni mbio. Mimi kila siku nitaona Ruto amekanyaga tu Central nione mbio. Aki Nyanza hata kanyaga. Hata kanyaga. Jacaranda sasa hata kanyaga. Hata kanyaga. Hatuwezi kuwa na kila siku ni Ruto. Kesho ni Ruto. Kesho kutwa ni Ruto. Na yeye Ruto ni mtu mmoja tu hivi. Mimi hata sometimes pia na blame wanajeshi. Tunaumia, wanajeshi tunaumia. Wafanye mambo, wachukue serikali. Wachukue serikali watoe kwa mkono ya Ruto, tutakufa wote. Harusi siku hizi, wewe unaonanga harusi siku hizi? Nani anaona harusi watu wakifanya? Hakuna. Hata ile tangazo ulikuwa naonanga tu wale wamekufa wanaweka kwa gazeti, sasa hii hakuna. Sasa hii hakuna, sasa hii unapigiwa tu simu. Kwanza hata credit inaenda sana, unasikia hello. Umejua baba yako alikuwa mgonjwa la ameshaenda. But enough, tumia akili. Unatakana nyumbani. Juu ya Ruto. Mtu wa nduthi saa hii kuna vile wanaweka. Hakuna. Ukipata mtu wa nduthi alipigia Ruto kura kweli, mdomo imeparara kwa nini? Kwa nduthi amekaa hivi. Unamwambia na helmet moja ya 1962 na reflector moja. At least huyu jamaa anakula. Makofi kwa huyu jamaa. Wewe ndio ulibeba Ruto. Tafuta watu wa nduthi wote Kenya mzima, fanyie wa mambo. Mama mboga wamelaniwa. Hata kama bibi yangu anauza mboga na alipigia tu kura, hiyo mkono yake ikatwe na kisu. Amefanya siwezi lipa school fee.
Bibi yako.
Kwani ameniletea laana kwa nyumba. Hadi saa hii watu hawezi kunywa hata chai ya nini, chai ya maziwa. Watu watanona aje? Watu watanona aje na unakula kidam kidam. Unakula ni kama seasonal river. Saa hii, for example, saa hii hakuna nyasi hapa ama ni aje? Hakuna nyasi, lakini wacha mvua inyeshe. Nani anakuja aongee? Aongee.
Mimi nasema hivi, Wakenya tujipange. Tuombe Mungu 2027 ikuje haraka. Alafu Ruto aende nyumbani. Usiwahi kuja tena hapo useme ati Ruto taosa.